Kwa ajili ya kuwaelekeza maneno mafupi yanayotuongoza kuweza kuona ufalme wa Bwana Yesu Kristo. Na mchana huu ningependa kuwaletea wimbo ambao unatuweka kuwa tayari kwa wakati ujao. Na wimbo huu ni wimbo ambao tutaimba wote. Amina. Nangojea Baba, nangojea Baba, nangojea Baba, ndiye anayaweza yote. Nangoja, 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 nangojea Baba, nangojea Baba, nangojea Baba, ndiye anayaweza yote. Nangoja, nangoja, nangoja. Napoimba wimbo huu najisikia amani na furaha ndani ya moyo wangu. Ninajisikia upendo unapojaa naposikia habari za Bwana Yesu Kristo kuwa tupo tunaishi kwa ajili yake na tunaishi kwa ajili ya wakati ujao. Amina. Basi mchana wa leo nipo nimewaandalia somo, nacho kichwa cha somo kitakachosema kuwa tayari wakati wote. Kuwa tayari, kuwa tayari. Wanadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa mapenzi makubwa na upendo wake wa ajabu, kwa ajili ya kuishi maisha yaliyo mema na maisha yaliyo matakatifu, kwa ajili ya kuona ufalme wake wa mbinguni hapo baadaye. Wote mnasemaje? Nikiweza kufikiria fadhili za Mwenyezi Mungu, ametuumba wanadamu kwa mapenzi makubwa, lakini kutokana na Ibilisi Shetani kwa ajili ya kuja kutudanganya wanadamu hapa duniani. Ninakusihi mpendwa ndugu yangu, maisha yako mkabidhi Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Je, umewahi kusikia kuhusu kuwepo kwa Yesu Kristo? Yesu Kristo ndiye Yesu Kristo tunaweza tukasema ndiye njia ya kweli kwa ajili ya kuona ufalme wa mbinguni. Na wakati wa leo ninakusihi mama, ninakusihi baba, ninakusihi mtoto, uweze kusogea roho yako na ukamkabidhi Yesu, ndo mponyaji wa maisha yetu. Wapo watu wamefungwa na waganga. Samahani dada, naona kitu kama ndani yako, una shida? Samahani, ningependa kuomba uweze kusimama na usogee hapa mbele. Dada uliyefunga kitambaa chekundu kichwani mwako, naomba upite mbele. Ni mtu ambaye umejawa kitu ndani ya moyo wako, una shida gani? Naomba uweze kuniambia, maana Yesu ndo amekuleta katika madhabahu haya. Una changamoto gani mama? Naona unasonta mlangoni, lakini ninaona kuna mtu ambaye huwa anakuja kusikiliza ibada maeneo haya. Una shida gani? Hebu ungeweza kuongea mawili matatu juu ya kitu kilichoumiza moyo wako.
Mchungaji, siwezi kuongea.
Unasema?
Acha kuongea mchungaji.
Ongea. Kwa Bwana Yesu kila kitu kinawezekana, na Yesu anafungua wenye shida. Shida zako sasa ndo wakati kwa ajili ya kuziweka miguuni pa Yesu Kristo. Naomba uweze kusema mama, una shida gani?
Mchungaji.
Naongea na wewe Michael. Unaga sehemu nyingine ya kuzurura, yaani kila siku napita hapa hapa. Hauna sehemu nyingine ya kuzurura.
Jua bado uko safarini,
Naongea na wewe.
Bado wakati mwingine unajuta, nini ulizaliwa Afrika, nini ulizaliwa Tanzania, ungezaliwa
Wewe. Atoka. Michael toka. Naongea na wewe, toka.
Hebu we mtazame Mwokozi, huyo ndiye njia ya maisha, tena ndiye njia ya uhai na mwongozo wa maisha yetu.
Haya, toka. Kwenda na toka Michael. Toka bwana. Toka bwana.
Je, umewahi kusikia
Siku kali nimetumwa. Kila siku ninazunguka hapa kila siku.
Neno la Bwana linasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Maandiko matakatifu yanawatambua watoto. Lakini kwa nini watoto wanawanyanyapaa mpaka wazuia kabisa kwenda kanisani, wakati Biblia yenyewe imetamka, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Maneno matakatifu watu wanakiuka. Hayo ni maneno matakatifu, siongei mimi, hilo ni neno la Bwana. Haya.
Chizi. Chizi.
Hamjambo?
Jambo, shikamoo chizi. Jambo, shikamoo chizi.
Marhaba. Marhaba. Unakwenda wapi?
Tunaenda kwa rafiki yetu.
Naenda hapo kwa rafiki yetu.
Hivyo wewe mwana ni chizi lakini unampenda Mungu.
Na Roho Mtakatifu ndani yake. Na siku zote tangulizeni sana Mungu katika maisha yenu, hakika mtafanikiwa. Kumbukeni kusali kabla ya kula na mkumbuke kusali kabla ya kulala. Mtakuwa watoto wazuri na mtampendeza Mungu pia.
Michael, Michael, habari?
Poa, vipi?
Poa, mbona umekaa hapa njiani?
Nimepumzika tu. Ambie.
Ila mimi nakuonea huruma yule mama anachokufanyia. Ana roho mbaya yule.
Mimi naona kawaida tu, maana anachokifanya ni kitu kidogo sana, hakina ukubwa hata kipande cha ulezi hakifiki. Yule nguvu ya Mungu ikija kumwingia ni mtu mzuri sana. Kwanza nafurahi kwa yule mama, ananisaidia, nakula na shiba, najisikia faraja sana.
Basi sawa, mimi naenda sokoni.
Nenda sokoni mama. Haya.
Naona ofisi inazidi kuwa kubwa, mambo sio mabaya.
Kawaida.
Rafiki yangu mbona simuoni?
Rafiki yako?
Si mtumishi.
Mtumishi?
Sinamwonaga hapa mara nyingi Mike.
Umekosa kitu cha kuongea na mimi, si ndio?
Yangu yule.
Kwa kama rafiki yako namuulizia anakaaga hapa? Anakaaga hapa?
Basi. Yaishe.
Kwa kuharibia na siku tu hapa.
Nipe basi huko chai na maandazi basi. Hamna shida. Dakika moja dakika. Mama. Eh? Ni aje?
Safi kwema. Fresh.
Wapi tena jua hii?
Yaani unavyoniona hapa, huu mguu ulikuwa wa kwako. Nilikuwa nakuja ofisini kwako.
We, kwanza umenikumbusha.
Nimekukumbusha nini?
Huyo mama yenu ana shida gani?
Nani?
Sinamzungumzia Eliza mwenye hoteli yake.
Yaani unamzungumzia Eliza wewe?
Basi alichonifanya leo, haki ya Mungu siwezi kusahau. Sikuelewi. Nimemuulizia tu mtumishi, na unajua kila siku ndo stori zetu za kila siku. Namuulizia mtumishi tu dakika moja, Eliza kawaka mama yangu, nikaamka. Nikasema hata hiki chakula sikili, nikaondoka.
Acha basi. Yaani Eliza wewe umjui Eliza? Eliza. Nakwambia hivi sawa. Eliza anamchukia sana yule chizi. Mtumishi huyu huyu anamchukia mno. Lakini sasa mimi nakushangaa wewe uelewi hilo.
Acha masiara baba.
Nakushangaa sana. Eliza mimi namuelewa. Anamchukia sana Michael.
Nana. Ndio hivyo, lakini alichonifanya sina.
Sasa sikia. Kwa kuwa nimekutana na wewe hapa, mimi naomba tuongozane ofisini kwako.
Basi hamna shida, mwenyewe anataka kucheki bi mkubwa hapo. Hamna shida, ila Eliza leo kaniweza.
Halo. Mambo. Safi tu za huko. Mbona sasa hivi hata unipigie unitafute hata SMS unitumie kwani lakini? Au kukupenda imekuwa kosa? Hata kama sio hivyo lakini.
Ama kweli likizo za mengi.
Ni jambo gani gumu linakusibu mpaka imefika wakati umekata tamaa? Jua bado uko safarini, safari bado. Wakati mwingine